Yule ni Sharifa, ni mtu ambaye wa dini dini sana, kumvalisha hereni kama hivi hataki, sio umvalishe vipile, sio masaa mikononi, Jay Melody hataki. Yani mimi kwanza nilichukua siku kama mbili yani mpaka video tunakuja kukubaliana mimi naye nimvalishe.
Si amekifanya sana na Diamond pia amekifanya kwenye nyimbo yake ya Jeje hii mpya kabisa. Kuna mbuti fulani hivi mpaka watu wanasema da, huyu jamaa anapotea nini? Umeuona?
Wu-Tang wa hip hop mbele Marekani, walikuwa wanavaa kina Tupac, ndio zilikuwa nguo zao kama Tupac ndio alikuwa anavaa sana nini, akienda kufanya mavurugu sehemu nini, ameenda kwenye mahall kufanya nini show zake, huwa alikuwa anavaa sana.
Wanahisi kwamba kivaa wanaonekana ni washamba eh? Lakini amevaa Jux, amevaa Diamond Platnumz, sasa hivi watu wanaheshimu. Unajua kitu gani ambacho unahisi sasa hivi mbele kina hiti, kikija Bongo kinaweza kahiti hata kama watu watakipokea vibaya, ambacho kwenye upande wa fashion umekiona?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mara nyingi unaambiwa kwamba kila mmoja amejaliwa na kipaji eh? Na kwenye kipaji sasa inategemea ni namna gani ambavyo wewe una spend time kuhakikisha kwamba kinakaa poa, na unayemwona mbele yetu ni moja kati ya watu ambao anafanya watu wang'are kwenye video zile ambazo umekuwa ukizitazama karibia kila siku kwenye simu yako na TV ama pia kupitia hapa ndani ya HB Media. Nisingetamani sana nitumie nguvu nyingi. Of course, niko naye the big boss. Ni aje?
Kama kawa mzangu.
Fresh ndugu yangu.
Lit kabisa vibe.
Ni mwanangu, unavarisha wengine lakini wewe hujisahau.
Ah, unajua lazima mganga, mimi wasema mganga ajigangi, lakini mimi mganga najiganga, si unajua? Lazima nipoe mimi kwanza afu wafuate wao.
Unavunja miiko.
Ah, lazima. Unaona drip kama zote chini mpaka juu, drip drip.
Ulishawahi kutupia mzee ukamzidi msanii wako ambaye ilibidi akashuti video akakumind?
Huwa sana na mind. Huwa sana yani sometime kwenye video hizo ile video ni huwa nagombana sana Marioo. Ndio maana hata kwenye show zake sio kunikuta kwenye show zake yani mimi kunikuta kwa sababu huwa tunagombanaga sana, afu mimi huwa sipendi yani tukigombana kwa sababu nikivaa mimi na yeye akivaa tunakuwa tuko sambamba. Kwa kuongozana mzee wangu kwa inakuwa tatizo, lazima tugombane.
Muoneage huruma ndugu yangu.
Manager mpaka aje muugomvi, kwa sometime lazima nimpishe kidogo awe anaenda yeye afu mimi nibaki.
By the way, kuna watu watamani sana kufahamu kwa jina kwa sababu wamekuona unavarisha watu wengi Marioo na watu wengine ambao wamekuwa wakionekana on the social media platforms. Unajua eh? Hebu ambie wanazbiri ni kwa wale ambao wanakusikiaga sana alafu wanatamani kufahamu jina lako.
Mimi naitwa Sharobaro wa Instagram TZ. Kwa yote ambaye anijui, mimi ndo Sharobaro wa Instagram TZ ambaye wanavalisha vijana wote bongo nzima hapa. Sasa hivi kidogo nimeanza kuenda na nje kidogo, navalisha na nje watu kibao, huwa natumia mavitu kibao kwenye mabasi, kwenye mandege, wanaenda kupoa mavideo hivyo.
Niambie ni msanii gani ambaye Tanzania ulishawahi kumvisha mpaka akakupa credit ile ambayo hata wewe sometimes ilikuwa hujawahi kutegemea yani?
Kwa msanii kibongo bongo nimevalisha video nyingi sana, afu zote nimepewa appreciate. Ila kuna video fulani nishawahi kuvalisha sana, ni mwenyewe nikajiona kwamba huyu mtu kweli nimemtoa kwenye namna moja, nimempeleka kwa namna nyingine. Video ambayo nilivalisha sana ni mtu alikuwa mbishi, Jay Melody. Bana Jay Melody mimi ndo mtu ambaye nilimvalisha ile video yake ile zeze, kama ushakuona amevaa vaa matambala manini, ujue ile ni Sharifu. Yule ni Sharifu, yani mtu ambaye wa dini dini sana, kumvalisha hereni kama hivi hataki, sio umvalishe vipile, sio masaa mikononi, Jay Melody hataki. Yani mimi kwanza nilichukua siku kama mbili yani mpaka video tunakuja kukubaliana mimi naye nimvalishe, kwa sababu alikuwa ananikataa. Director anataka mimi ndo nimvalishe Jay Melody, Jay Melody anakataa. Ila mwisho wa siku video ilivyokuja kutoka, yeye mwenyewe akanipigia simu akaniambia, ndugu yangu nashukuru sana, ila mpaka leo ukimwona Jay Melody unaona anapiga picha yake hatari nini, anapoa Kinyamwezi, mimi ndo nilimfanya akaingia kule, ila alikuwa ni mbishi sana. Kwa hiyo mtu ndo ambaye kidogo yani da alini appreciate sana, alinisumbua sana, tukafanya video kali, mambo mengine yakaendelea, ila video nyingi nimefanya, watu wengi wame appreciate. Nimefanya video kama juzi kati hapa ya Ommy Dimpoz ile tango ile, unaona video ya Ommy Dimpoz tango ile ya mwisho 2020, mimi ndo nimeshughulika ile video mpaka unavyoona inatoka nini, Ommy Dimpoz anapambana, ngoma kali imeenda mjini, mimi ndo nimeshughulika yote.
Unapataga ugumu gani pale ambapo unamvisha mtu kodi ambayo yeye hajaizoea? Ukiachana na swala la Jay Melody, yeye hajaizoea na hahitaji kabisa, wewe unatumia nguvu gani kumconvince?
Mimi kwa nguvu ambao waga namtumia sana kwa msanii hapa Bongo, ujue kweli ukimpa nguo fulani, hiyo nguo gani hizo? Aba msumbufu, umeona kama Aba yule producer msumbufu baba. Unaweza ukatoa kitu ukamwambia Aba vaa humu. Umwambia kabisa bana, unakuta ameivaa, anavua anaweka pembeni. Ba mdogo kaa humu anakataa, ba mdogo vaa humu anakataa. Haya, ukiachana na Aba Yankila. Yankila kumvalisha nguo msumbufu. Unaweza kumpa nguo t-shirt kali anakataa, baadaye anaivua anaenda kuvaa form 6. Bana vipi ndugu yangu poa humu? Baadaye utakuta, ndugu yangu kumbe kweli hatari. Baadaye akitaka kivaa da hatari. Zemafiki pia wala sumbua hivyo hivyo. Unajua watu valisha hichi kitu, ila ambaye mtu ambaye asumbui sana yule line wa Zemafiki asumbuage. Bwana kaa humu, mwanangu humu mnyama nikimweka akienda kushuti ni hatari.
Unahisi mwili huwa unaconvince mtu kupendeza? Sababu mfano The Rhino na wengine wote ambao wako ndani ya The Mafia kwa sasa hivi, kwa bahati mbaya da Mwenyezi Mungu amemchukua mmoja wao, lakini kwa wale ambao wapo, kwa upande wako wewe unahisi mwili nayo huwa inachangia ama?
Pia sometimes nguo na mwili inachangia, kwa sababu nguo mtu anaweza akaweka akapoa. Pia mtu mwingine anakuta mwili wake hauruhusu, lakini akaweka akawa amependeza, lakini sio sana kama yule ambaye mwili wake unaruhusu. Kama Zemafiki Rhino peke yake alikuwa anapoa sana, unajua mwili wake umeenda juu nini, kwa hiyo ukiweka kitu chochote kinakaa. Hata yule nani marehemu Mwenyezi Mungu amchukua Mbalamwezi, mimi ndo nilikuwa ndo rafiki yake sana, kwa sababu mimi nilikuwa navalia naye viatu sawa, kwa sababu alikuwa na mguu mdogo sana, mimi pia na mguu mdogo jinsi, kwa hiyo vitu vyote alikuwa anachukua sana kwangu. Mimi nilikuwa yule sipati naye tabu, kwa sababu nitakiwa avae kitu fulani nampa hichi, avae kitu fulani nampa hichi. Kwa hivyo ni mtu yote ambaye anataka kuvaa, unajua lazima nguo awe na body kwanza, vitu vikae. Yeah.
Kuna kitu ambacho sasa hivi nimeona Jux amekifanya sana na Diamond pia amekifanya kwenye nyimbo yake ya Jeje hii mpya kabisa. Kuna mbuti fulani hivi mpaka watu wanasema da, huyu jamaa anapotea nini? Umeuona?
Nimeona ile style, ujue ile style ni ya muda mrefu sana, walikuwa wanavaa sana wakina Quavo, wakina Offset, huwa wanavaga sana, lakini sasa hizi naona na Bongo inaanza kuja, ikaenda Nigeria. Nigeria kuna vaa sana Burna Boy, kama unaona nyimbo yake ya Angelina, Angelina kaua mule. Rema, kuna yule dogo Rema anapoa sana. Kwa hiyo imewavutia na Bongo sasa ndio unaona Bongo viatu vikubwa kama Mondi nini anapoa vitu vikubwa nini viatu vikubwa, sasa hivi unaona anapoa kibabe. Yani Mondi sasa hivi anapendeza sana. Tofauti na zamani. Zamani kidogo alikuwa anapoa lakini alikuwa afurahishi sana, lakini sasa hizi yuko nganga. Tunaona kama leo picha leo kapost yuko na kina Swizz Beatz chini kala staff kala bwanga nini juu kama ametisha t-shirt kali ya Kinyamwezi, kepu ya hivi iliyonyoka. Kwa sasa hivi kidogo hatari, yani Watanzania, wasanii wetu wa Kitanzania wanatuwakilisha vizuri Bongo.
Mimi na appreciate kazi zako kulingana na namna ambavyo nimeona Marioo na wasanii wengine ambao ni wakubwa kwa Tanzania. Hebu tujaribu kuongelea swala la mbwanga ule, kwa jinsi ambavyo wewe una experience na masuala ya mavazi, lile jambo huwa unalichukulia vipi? Ni fashion, ni kawaida, ni jambo jema, na unahisi lilianzaga miaka ipi mpaka anakuja inatulia vile?
Hilo jambo la fashion kwamba watu wanavaa mabwanga ni muda mrefu, yani toka miaka ya nyuma huko wa babu zetu, mafadha zetu kwa enzi hizo, wakina Lost Boys walikuwa wanavaa, wakina DMX, kuna kina DMX, wakina Lost Boys, kuna Wu-Tang ya Wu-Tang Clan, ile kundi la Wu-Tang wa hip hop mbele Marekani, walikuwa wanavaa kina Tupac, ndio zilikuwa nguo zao. Kama Tupac ndio alikuwa anavaa sana nini, akienda kufanya mavurugu sehemu nini, ameenda kwenye mahall kufanya nini show zake, huwa alikuwa anavaa sana. Lakini ujue vitu vinajirudia, kile kile kitu Mchina akichukua na kikalculate, akiweka sawa, na kirudisha tena, kinarudi tena, akidesign. Sasa hivi ndio maana unaona ile style imerudi. Unaona hata cape sasa hivi wanavaa cape kama ya kwako. Unajua zamani kuna cape fulani tunavaga sisi, ujue cape kama hiyo huwezi kunivalisha, lakini sasa hivi unaona ndo zinaita, lazima uvae kialakeli vile kinyamwezi sana. Sasa hizi kwa style hiyo ndo na hit, ndo kama unavyoona kama sasa hizi hatari. Kama magoma goma sasa hizi ya singeli unaona mpaka mbele kina Swizz Beatz na post nini. Kwa vitu vinakuja, vinaenda, vinarudi, vinaenda. Kwa mabwanga sisemi hapo kwenye ubaya, uko fresh kwenye fashion nzuri, yanaenda mjini. Inabidi support watu endelee kupoa. Hata mimi sasa hizi nimeagiza mzigo wa mabwanga.
Kwa inabidi watu waje poe tu.
Bwana, naona jamaa anazidi kuchongesha zaidi na kuagiza vitu ambavyo wengine anaviona like yeah, lakini ndio hivyo vinazidi kuhit zaidi sasa hivi kwenye industry. Hebu tujaribu kuangalia uhalisia sasa industry ya fashion tokea umeanza mpaka sasa hivi. Una jina kubwa kusema kweli, lakini tokea umeanza kuvalisha wasanii na watu maarufu maarufu, kwa upande wako inakuletea matokeo gani?
Kwa mimi nafurahia, ni short ujue hata wewe ungekuwa unavalisha watu afu watu wamekupokea vizuri nini, wanakusupport watu wengi nini, umekuwa na brand nzuri, lazima ufurahie. Mimi nafurahia na mafanikio, nimepata mafanikio mazuri hapa nilipofikia, sio pabaya, michongo napata mingi, watu kibao na DMs kibao za nje, DMs za Kenya na DMs za Uganda, huko wapi, watu wananicheki wana appreciate. Kuna wengine mpaka huko Nigeria wanajua mimi ni msanii huko Bongo, sio kuna madogo Nigeria huko wanajua mimi kama ni msanii na nafanya muziki huko. Kwa ni mafanikio nimeyapata, namshukuru Mwenyezi Mungu hii hatua nilofika. Watu wengi wanatamani kufika, kwa lazima ni appreciate sana, nisimamie katika nini ubora wangu, niheshimu watu, maisha mengine yaendelee. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kwa upande wako kwa sasa hivi hapa Dar es Salaam ama hapa Tanzania, tukiacha na nchi zingine ambazo ziko nje ya Tanzania, ambacho unahisi wapo kama Watanzania wakikipokea vizuri basi kinaweza ikaleta impact kwenye masuala ya fashion?
Yani seme kwa kitu kama yani kivipi, sielewa vizuri.
Ni kitu gani ambacho Watanzania wengi huwa wanakiogopa ukifanya kwenye upande wa fashion, lakini unahisi kina impact? Kwa mfano, mabwanga wengi sasa hivi wanahisi kwamba akivaa wanaonekana ni washamba, lakini amevaa Jux, amevaa Diamond Platnumz, sasa hivi watu wanaheshimu. Unajua kitu gani ambacho unahisi sasa hivi mbele kina hiti, kikija Bongo kinaweza kahiti hata kama watu watakipokea vibaya, ambacho kwenye upande wa fashion umekiona?
Kwenye upande wa fashion na hii sasa hivi bulletproof is a bulletproof is ukizivaa, sio unaweza ukavaa labda sehemu labda, yani inatakiwa ifikie hatua je bulletproof muda wote wavae hata kawaida, yani hata mtu wa mchana ni kapoa, ni anatakiwa apoe, yani anatakiwa apoe, kwa sababu watu wengi bulletproof wanadhani za kushutia video tu. Bulletproof unaweza ukaenda labda sehemu jioni ni umeshapendeza, ukienda hoteli kali wewe unatupia umepoa, picha nyingi. Unajua sasa hivi ukienda hoteli kali umevaa bulletproof watu wanakushangaa, huyu vipi, ni boda boda au nini? Kumbe ni fashion. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu natakiwa wajue kwamba vitu vipo hivyo vya fashion, bwanga kama hivyo tulivyosema. Pia kuna mtindo wa mashati marefu, ma t-shirt. Mimi nimevua t-shirt langu nilikuwa nimevaa refu nafika mpaka huko kwa sababu ya joto. Kwa hiyo nimelivua ile gari. Ila vitu kama hivyo ndio watu wapokee vizuri, waishi navyo na wazoee, yani unajua kama hivi breach rangi zina change kila siku. Watu wazoee, mtu amekula pile tusikia huyo gani. Ah no, hamna. Maisha lazima wewe uende wa fashion ubadilike badilike. Hivyo nitakiwa binadamu wazoee, wa Tanzania wote wazoee. Yeah.
Wana HAS_BILLION, I guess umeipata exclusive halisi kutoka kwa moja kati ya watu ambao kiukweli kwenye fashion wanafanya vizuri na wamevisha watu wengi ambao wewe unawafahamu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.